Yes, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Hapa utakuwa wa kwanza kupata update zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na popote pale ulipo mkoani unapohitaji rangi bora za magari watakutumia. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama aina ya 2K, Metallic, NC, Hardener, Tina, Standard, Puti na mambo yote ambayo yanahusu vifaa vya magari na rangi za magari. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Hapa wataskani sample ya rangi, watachanganya na itapatikana rangi halisi bila makosa. Wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Lakini pia kama wewe ni mmiliki wa gari, basi leo hii wachague KP Auto Color upate rangi original kutoka kwao. Na KP Auto Color wanapatikana kupitia Instagram @kp_auto_color. Wanatupa udhamini mnene sana kwenye Sports Update. Na hapa kwenye Sports Update ni taarifa za tetesi. Tunafahamu usajili ndio ambao umeanza kuchukua nafasi zaidi, kwa sababu tukiangalia ligi kuu soka Tanzania bara inaelekea ukingoni, michezo michache sana ambayo imebaki, na baada ya ligi kutamatika kinachofuata ni dirisha kubwa la usajili litafunguliwa. Tayari tumeanza kuona baadhi ya mastaa mbalimbali wakihusishwa kuja kwenye vilabu vya hapa Tanzania, lakini wengine pia wakiondoka. Sasa tunafahamu kwamba hizi ni tetesi, lakini kuna asilimia kadhaa zinawezekana pia zikatimia. Chanzo changu ni Mwanasport kinaelezea kuhusu dili la Dube bwana kuelekea nchini Afrika Kusini, na inaonekana kama pale Young Africans ameingia mdudu kwenye dili hilo. Taarifa zinasema kwamba mshambuliaji wa Yanga Prince Dube bado hajasaini mkataba mpya pale Yanga, jambo ambalo linaongeza presha kwa wanajangwani hao, huku vigogo wa Afrika Kusini Kaizer Chiefs wakikazia kutokana na kumuhitaji au kuhitaji saini ya Mzimbabwe huyo. Sasa undani inasema kwamba ni hivi, Dube ambaye amekuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya Yanga katika misimu miwili iliyopita bado hajatia saini ya mkataba mpya licha ya mazungumzo kati ya pande hizo kuanzia tangu dirisha dogo msimu huu. Mzimbabwe huyo amekuwa miongoni mwa washambuliaji waliotoa mchango mkubwa wa Yanga tangu alipojiunga na klabu hiyo. Katika kipindi cha misimu miwili akiwa Jangwani, amekuwa muhimili wa safu ya ushambuliaji kwa kufunga mabao muhimu kwenye mashindano mbalimbali na kusaidia timu hiyo kuendelea kutawala soka la ndani. Uwezo wake wa kutumia nafasi, nguvu katika kushambulia na kutengeneza nafasi kwa wenzake umemfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wanaotazamwa zaidi kwenye ligi kuu bara, huku akifunga mabao 22 ndani ya misimu miwili, ingawa bado ana mechi 4 za kumaliza msimu huu. Sasa dili Kaizer Chiefs liko hivi, linaonekana kama ni gumu. Taarifa za ndani zinaeleza ofa hiyo ya Kaizer Chiefs ndiyo inayosababisha mshambuliaji huyo kuchelewesha hatua ya mwisho ya kuweka saini yake, huku Yanga akiwa tayari haijafahamu uwepo wa dili hilo kutoka kule Afrika Kusini. Sasa Mwanaspoti anasema kwamba mmoja ya viongozi wa Yanga ambaye hakutaka kutaja jina alithibitisha klabu hiyo inaendelea na mazungumzo na Dube, lakini haijapokea taarifa rasmi kutoka kwa mchezaji huyo kama ana ofa nyingine. Na aliongeza kusema kwamba Kaizer Chiefs si mara ya kwanza kuonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji huyo, kwani walishawahi kuwasiliana na Yanga hapo nyuma, lakini klabu hiyo ilikataa kumuuza kutokana na umuhimu wake kwenye kikosi hiko. Na Yanga imeweka wazi haitaki kumpoteza Dube na tayari wamemwandalia ofa kubwa ambayo inaamini inaweza kumshawishi kuendelea kubaki Tanzania badala ya kuhamia kule nchini Afrika Kusini. Kwa sasa presha ipo kwa Dube ambaye anatakiwa kufanya maamuzi kati ya kuendelea na maisha yake ya ndani ya Yanga ambako amepata mafanikio au kujaribu changamoto mpya kule kwenye soka la Afrika Kusini. Kabla ya kutua Yanga, Dube alikuwa miongoni mwa mastaa ambao hawakuweza kuficha hisia na mapenzi yake juu ya timu hiyo, kwani wakati yuko Azam aliwahi kuonekana mara kadhaa uwanjani akienda kuitazama alipokuwa akiichezea Azam, tunakumbuka, na huenda ataamua kusalia kutokana na mapenzi hayo au akaondoka kwenda kufuata maslahi mapya kule Kaizer Chiefs. Sasa nafasi yake ndani ya Kaizer Chiefs iko vipi kama ataamua kusaini pale? Kwa kuangalia ishu ya nafasi ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, Dube anayo, kwani mchezaji kinara eneo hilo anaitwa Flavio Silva ana rekodi ya kufunga mabao mengi kwenye mechi 22 alizocheza, huku Makabi Lilepo Mkongomani anacheza timu hiyo katika nafasi ya winga na mshambuliaji akiwa na mabao 5 kwenye mechi 27. Wandile Duba akiwa nayo 3. Hivyo ndani ya rekodi Dube anaonekana bado ni mwamba ukilinganisha na washambuliaji walioko kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, kwani mpaka sasa hakuna anayemfikia tukilinganisha katika ligi yao na ligi yetu. Kingine ambacho kinaweza kuwa sababu ya Dube kusalia pale Yanga ni nafasi ya rekodi kwenye msimamo ukilinganisha na wasauzi yao ambao wanashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wakiwa wamemaliza na pointi 54, ili hali Yanga ikiwa ndio bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu Tanzania bara ikichukua mara 4 mfululizo na mpaka sasa ina pointi 63 ikiwa katika michezo 26 ambayo imecheza mpaka sasa. Hizo ni taarifa za ndani ambazo wanatupa Mwanasport kuelekea dirisha kubwa la usajili, ikionekana Dube bwana, kuna ofa ambayo inamnyemelea pale nchini Afrika Kusini kwenye klabu ya Kaizer Chiefs. Maoni yako niachie hapo chini, unavyoona kiwango cha Dube, unadhani Yanga waendelee kumlinda Prince Dube kwa kumwongezea mkataba au wamruhusu kwenda kutafuta changamoto kwenye ligi nyingine na timu nyingine? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na popote pale ulipo Tanzania hii watakutumia mzigo wako kwa uaminifu mkubwa ukiweka oda. Na pia wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard Putty, zote wanazo pale KP Auto Color. Lakini KP Auto Color pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni mmiliki wa garage au mpaka rangi magari, wachague KP Auto Color wakupatie rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Na wewe kama ni mmiliki wa gari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, nenda pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.